Niende niwatafutie pesa zaidi ya stima, ndio tuweke stima kila mahali. Niungane nao viongozi wenu, tuende kwa rais, stima iongezwe. Wangapi wananituma niongeze stima ya hapa jameni? Ya pili, mumesema vijana, vijana hoi, vijana hoi. Mimi nawapongeza sana kwa sababu siku ile kumekuwa na mambo ya machafuko na kuharibu mali, nyinyi mlikataa hiyo maneno, mukasema mungetaka mwambie serikali masuala yenu ile mnataka itekelezwe, na kwa kufanya hivyo mlifanya heshima sana, kwa sababu shida za Kenya haziwezi kumalizwa na fujo na vita na kuharibu mali. Wa vijana walifanya vizuri, akina mama. Kwa hivyo, kwa heshima yenu, kwa heshima ya vijana, ile mambo mmesema mjengewe hii stadium na mletewe Talent Academy, mimi naenda kutafuta hii kiwanja itengenezwe, pesa ya serikali ya kutosha ya kutengeneza hii kiwanda na kuweka shule maalum ya talanta ambayo tutaanzisha hapa Mitaboni. Niende nikatafute pesa ya kujengea hao vijana kiwanja mzuri ya kuendeleza talanta zao, na pia tujenge shule ya kukuza talanta hapa Mitaboni. Wacha nione wale wananituma niende nikatafuta hiyo. Mimi naenda kukazana na hiyo kitu, ndio nikirudi hapa sitaki kuulizwa maswali na vijana. Ama namna gani jameni? Jambo la lile lingine la maendeleo ambayo mmeuliza ni barabara yetu ambayo imekwama kwa muda mrefu zaidi ya miaka 7. Hiyo barabara imeenda polepole sana. Barabara ya kutoka Kenol kwenda Ngoleni kupitia pale Kaani kupitia mpaka Kathiani. Ni kweli si kweli? Iko Kenol, Mitaboni, Ngoleni, Kathiani mpaka huko Kaani. Hiyo barabara ni barabara ya ambayo itagharimu serikali ya Kenya kama bilioni 1.5, lakini contractor alisimamisha sehemu zingine kwa sababu kuna pesa hakulipwa miaka mingi sasa imepita, shilingi milioni 209, 209 million. Nikitoka hapa wiki ijayo naenda kukuamua kwanza kabisa huyo contractor ile pesa ambayo haijalipwa alipwe, alafu tumwagize arudi site. Na mimi nataka nikuhakikishie wakaazi wa hapa Kathiani, safari hii tukirudisha contractor hii mwezi ambayo tunaanza, hataweza kusimama mpaka ile barabara ifike mwisho yake. Jambo la pili, kwa sababu mambo ya maendeleo ni mengi, mmesema Talent Academy, stadium, barabara, stima na masuala kama hayo. Najua sio hiyo peke yake. Mnajua ya kwamba tuko na program ya kujenga masoko ya kisasa. Mnajua kuna hiyo program ya kujengea akina mama mboga na wachuuzi soko ya kisasa. Na mimi nimeangalia, nimeona bado hatujapata soko hapa Mitaboni, ama iko? Imeanza? Imeanza. Mimi nataka niwahakikishie in the next few weeks, mimi naenda kuagiza wizara ambayo inahusika tukishirikiana na MCA wenu na viongozi wale wengine wote, tuhakikishe ya kwamba tumeanza kujenga soko ya kisasa, sio tu katika sehemu zingine za Kathiani na Machakos. Hapa Mitaboni mtapata soko yenu. Unajua katika hii program ya masoko ya kisasa tunajenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya, katika kaunti zote. Hapa Machakos tunajenga zaidi ya masoko 15. Soko kuu ikiwa kule Machakos Town, ambayo itakuwa soko ya kipekee, soko kubwa zaidi ambayo itagharimu serikali ya Kenya shilingi milioni 450. Lakini tukitoka hapo tuko na masoko mingi kila sehemu. Iko soko kule Kathiani, iko soko kule Syokimau, iko soko kule Sabuk, iko soko Kila mahali, na hapa Mitaboni, hiyo ni ahadi mimi nimetoa kwa niaba ya hii serikali. Katika majuma machache yajayo tutakuwa tume advertise na contractor ataanza kazi ya kuwajengea soko ya kisasa. Hiyo masoko ambayo tunajenga ni ya kuinua wanabiashara wadogo wadogo, mama mboga, watu ya ambao ni wachuuzi, wasiuzie mali yao wakipigwa na jua na mvua na baridi na vumbi. Wawe na mahali kuko na heshima. Kila soko iko na mahali pa wanabiashara kuuza bidhaa zao, na ni soko ya ghorofa. Huku chini ni mahali pa kuuzia bidhaa, iko pia na cold room. Kila soko itakuwa na cold room ambaye ile mboga ama nyanya ama vitu ambavyo vinaweza haribika, ikibaki isiharibike, iwekwe pale kwa cold room, nyumba ya barafu kwa hiyo soko, ndio mama auze leo na kesho na kesho kutwa mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Wamama hoye! Wamama hoye! Vile vile hiyo soko pia itakuwa na mahali kwingine dry foods kwa wanaume wale wako na biashara, other forms of merchandise, not just groceries. Kwa hivyo hiyo ni soko ya kila mtu. Vile vile hiyo soko iko na social hall, mahali mtafanya mkutano yenu kama wanabiashara wa ile soko. Muwe na boardroom ama meeting room, muwe na mahali mnaweza fanya mkutano kama vile wanabiashara wakubwa wakubwa kule town kubwa wanafanyanga mikutano kwa meeting room ama boardroom. Msiende kufanya mkutano wenu chini ya mti. Tuendelee tusiendelee? Vile vile kila soko